Nasema kweli kwa nguvu na heshima kwamba
Nasema kweli kwa nguvu na heshima kwamba
nitamtii na kumtumikia
Nitamtii na kumtumikia
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na Amiri Jeshi Mkuu.
Na Amiri Jeshi Mkuu.
Nitatii sheria na kanuni zilizotolewa.
Nitatii sheria na kanuni zilizotolewa.
Zitakazotolewa juu yangu.
Na zitakazotolewa juu yangu.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Mungu saidie.
Mungu saidie.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa kufunga mafunzo Operation Nishati Safi 2025 katika kikosi 825 KJ Mtabila, halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani hapa.
Kutokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya muhimu katika mazingira yetu. Lakini hata hivyo, mitandao ya kijamii imekuwa na hatari na athari zake ikitumika vibaya. Mkitoka hapa, tunatarajia mwende mkajiunge na vyuo mbalimbali vya elimu ya kati na elimu ya juu. Mitandao ni sehemu ya kujielimisha na kuwaelimisha. Hakikisheni mnaitumia mitandao hii kwa ajili ya elimu na maisha yenu. Kamwe msiitumie mitandao kwa matumizi yasiyo sahihi, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mnatenda kosa la kisheria na mnaweza kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa kipindi cha majuma 12 vijana wamepata mafunzo mbalimbali ikiwemo stadi za kazi, mafunzo ya kijeshi na ujasiriamali.
Jina naitwa BR 36 63 Ramadhani Juma Maftaa. Nijifunza vitu vingi ikiwemo uzalishaji mali, ufanisi, ufundi na kuweza kulitumikia taifa letu hapa JKT pamoja na tukiwa majumbani.
Majina naitwa Serviceman BR 3408 Ibrahim Suleimani. Kutokana na ujuzi huu na maarifa haya tuliyoyapata katika Jeshi la Kujenga Taifa kuhusiana na matumizi ya teknolojia, hivyo elimu hii niliyoipata nami nitakwenda kuiwasilisha vyema katika jamii yetu, kwani tunapopata elimu hii basi tunalijenga taifa letu na kuliweka taifa letu salama.
Kaimu kamanda kikosi Meja Edgar Ndomba anatoa wito kwa vijana hao kutumia vyema mafunzo walioyapata.
Mwende mkaishi kwa vitendo katika kipindi chenu chote. Muendelee kuwa na nidhamu, kuepuka matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, kuepuka ushabiki wa kisiasa, vikundi viovu, ulevi, ngono na kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa kufanya hivyo, mtaendelea kuwa hazina kubwa ya taifa letu.
Wito unatolewa kwa vijana hao kutumia vyema mafunzo waliyoyapata.
Pekee shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi na vijana wanaohitimu mafunzo leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya, na niwaombe wakawaelimishe umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wazazi na walezi ambao bado wana mtizamo hasi wa kutowaruhusu vijana wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo, dini, makabila tofauti, lakini kwa weledi wa wakufunzi wameweza kuwafundisha vijana hawa kuwa wamoja na hatimaye kutimiza lengo ambalo Jeshi la Kujenga Taifa limekusudia. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii tena kuwapongeza vijana wote kwa kukubali kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu, na kwa kufuata yote mliofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki nyinyi wenyewe, Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla.